Moto wa nyika ambao tayari umekwisha ingia katika mji wa Malaika, mji wa Los Angeles nchini Marekani, unashabihishwa na kile ambacho kimetajwa katika mitandao ya kijamii ya kwamba ni dhulma ambayo inaendelea katika ukanda wa Gaza katika eneo hilo la Wapalestina, na kutajwa ya kwamba uharibifu ambao umesababishwa na moto huo ambao hadi sasa bado chanzo chake hakijafahamika. Kulingana na kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii, inatajwa kwamba moto huo ni kutokana na mauaji na uharibifu ambao unaendelea katika ukanda wa Gaza, na moto huo ni jibu aidha adhabu kwa wale ambao wanaofadhili vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Israel na Palestina, aidha Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas. Katika mitandao ya kijamii inatajwa kwamba ni adhabu kutoka kwa Muumba kutokana na vita ambavyo vinaendelea ukanda wa Gaza. Katika mitandao ya kijamii kuna mitazamo tofauti kabisa kufuatia moto huu ambao unaendelea katika mji huo wa Los Angeles kutokana na umaarufu wake, kutokana na uwepo katika mji mkuu wa filamu ulimwenguni, aidha Marekani, Hollywood, ambapo kila mtu moto huu anatafsiri kutokana na imani yake. Kuna wale ambao wana imani ya kwamba ndio mwisho wa dunia. Kuna wale ambao wanafahamisha kwamba majumba ambayo yaliyoungua katika moto huo ni majumba ya watu mashuhuri ambao walikuwa na mchango mkubwa kabisa, aidha ni watu mashuhuri katika tasnia ya sanaa nchini Marekani na ulimwengu mzima, tasnia ambayo inanyoshewa kidole cha lawama ya kwamba kile ambacho kinachofanyika Hollywood, aidha kile ambacho kinatengenezwa Hollywood na kuweza kuzagazwa ulimwenguni, ndiyo moja ya sababu ambayo inapelekea maadili kuweza kuporomoka katika jamii tofauti. Hivyo basi moto kuweza kuchoma na kuharibu majumba na utajiri kwa ujumla ya watu hao maarufu ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho wanadai ya kwamba ni watu ambao wapo kinyume na mafundisho aidha na maagizo kutoka kwa Muumba. Kuna wale ambao wanaosema ya kwamba moto huu umesababishwa na gesi, aidha kuvuja kwa gesi, kama ilivyo mara nyingi katika mataifa magharibi, pindi ambapo gesi huwa ikivuja na kuwepo na chanzo chochote cha moto, basi moto huwa ukilipuka kama huu ambao unaoshuhudiwa Los Angeles. Ni idadi kubwa ya watu maarufu katika eneo hilo ambao wamepata hasara kubwa kutokana na moto huo. Mitandaoni inadaiwa ya kwamba muda mchache, aidha wiki, aidha miezi michache kabla ya moto huo kuzuka, mashirika tofauti ambayo yanahusika na uuzaji wa bima yaliweza kucancel bima kwa wateja wake, na baadaye ndio moto huo ulitokea na kudai ya kwamba moto huu bila shaka ulikuwa umetayarishwa kwa malengo maalum. Mitazamo tofauti pia imekumbusha kile ambacho kilitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika historia yake. Wakati wa ukoloni, mfalme wa Ubelgiji Leopold aliweza kuamuru wanajeshi wake, aidha wale ambao walikuwa wakimwakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipindi hicho, kuwakata mikono wale ambao watakaoshindwa kukusanya kile ambacho walitakiwa kuwasilisha katika utawala uliokuwepo na kunufaisha Ubelgiji. Leopold, mfalme huyo wa Ubelgiji, aliweza kunufaika kwa kiasi kikubwa na madhila makubwa ambayo yalitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipindi hicho na kuweza kunufaisha Ubelgiji. Na wale ambao wanaodai ya kwamba wale wanaotenda maovu yale kwa njia moja aidha nyingine yatawarejea kama adhabu ya, lakini ukiangalia ni kwamba kile ambacho kilitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipindi hicho, Ubelgiji imejinufaisha kwa kiasi kikubwa na kupelekea raia kutoka katika taifa hilo kujielekeza katika taifa hilo wakitegemea kupata maisha bora bila ya kujali ya kwamba huenda kutatokea adhabu kutoka kwa Muumba kutokana na kile ambacho mfalme wa Ubelgiji aliitendea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni falsafa ambayo inajulikana kwa jina la karma, kile ambacho utamfanyia mwenzako kama uovu basi kitakurejea. Na hapa katika mitandao ya kijamii inajadiliwa vipi kile ambacho mfalme huyu wa Ubelgiji alifanyia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi leo Ubelgiji bado ni taifa ambalo linawavutia raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukizingatia ni zaidi ya miaka 100 mfalme wa Ubelgiji alitenda matendo hayo katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mitazamo tofauti ambayo inaendelea kufuatia moto huu ambao unaoendelea katika mji huu wa Malaika Los Angeles. Unasemaje kuhusu kile ambacho kinaaminika kwa mitazamo tofauti ya kwamba moto huu unaoendelea ni adhabu aidha ni jibu kutoka kwa Muumba kutokana na vita ambavyo vinaendelea ukanda wa Gaza?